Ongezea wewe. Aya inasema man aslama wala takunanna minal mushrikin.
Sasa nasema uchukue tu hivyo video.
Kwa hivyo neno aslam imetokana pale, na neno aslam maana yake, soma Noble Quran, it is submission to the will of God. Submission.
Noble Quran.
It is submission. It is not to become a Muslim, no, to submit to the will of God. Sio kwamba aya Qurani sura ya 6 aya 14 Noble Quran.
Aya gani mwalimu? Aya gani?
Nimesoma kwa Kiarabu. Sasa huyu anasema Muhammad ati alikuwa si Muislamu, maneno yake ya uongo. Wewe ni mwongo mkubwa sana, na ukisema uongo Mungu anakusikia, atakuchoma.
Inasema hivi mwalimu.
Wacha uongo wewe.
6:14.
Muhammad ni Muislamu, sikia. Na wewe ukikuja hapa utuonyeshe kwa Biblia wapi Yesu anasema dini yangu ni ya Ukristo. Tena alikuwa kanisa gani? Alikuwa Mkatoliki? Kwa sababu kanisa weko wengi. Alikuwa Mkatoliki ama alikuwa kanisa ya Pefa? Soma andiko la kwambia.
Say, O Muhammad, shall I take as a wall, a helper, protector, Lord or God, any other than Allah, the creator of the heaven and the earth, and it is who feed but not fed?
Yes. Yes.
Say, verily, I am commanded to be the first of those who submit themselves to Allah.
Say. This is a command. It is a command by God. Kwa hivyo sio ya kwamba Muhammad amesema, ni Allah amesema. Kwa hivyo kusema ni Muhammad amesema, wewe ni mwongo. Mungu ndio amemwambia, it is a command. Kwa hivyo ni command ya Allah. Allah anamwambia submit, sio Muhammad. Wewe wachana hiyo picha hapa unapiga. Hapa tumekuja kwa hivyo mwalimu ndio nasema.
Endelea, endelea mwalimu, achana hao.
Kwa hivyo hapa tunasema jamani, ni command. Muhammad hajasema yeye ati amesilimu, bali ni Mungu anamcommand. Sasa imeeleweka, sio Muhammad amesema, ni Mungu anamcommand. Na umetoa nyingine. Wapi mwingine? Hata manabii wote walikomandiwa wote, sio Muhammad peke yake. Hii ni amri ya Mungu. 5:44, soma Qur'an mwalimu.
Tano no
5:44, inna anzalna tawrata fihi hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyuna alladhina aslamu. Hata hawa
hakika tumeteremsha Torati yenye uongozi na nuru, ambao kwao manabii walijisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo si Muhammad peke yake, hata manabii wengine wote waliutaje Yesu, unataja tu Muhammad. Muhammad wewe amekukosea nini? Muhammad ameamrishwa ajisalimishe kwa Mungu, hata wale manabii wengine, kwa sababu hii ni command ya Mungu. Mungu command yake ni kwa manabii wote. Kwa hivyo hakuna mahali Muhammad anasema alikuwa Mkristo, ni wewe umeongeza.
Haya. Haya, mwalimu wangu, time imeisha.
Haya, usiongeze Muhammad alikuwa Mkristo, na wewe tuambie Yesu alikuwa Mkristo.
Haya, nipe mic.
Wache uongo, usitudanganye.
Haya, nipe mic. Haya, mimi nataka walimu wote, kila mwalimu akienda pale, tunataka tu mtu aende kwa hoja. Hoja, ujibu swali. Mambo ya kuwataki ataki watu wengine hatutaki, kwa pande zote mbili. Jibu hoja, ile hoja umeulizwa. Haya, Wakristo dakika 3. Tusome vitabu vile vilivyo.
Haya, haya.
Haya, Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waislamu, assalamu alaikum. Haya, kwanza mimi nashukuru ndugu yangu ametoa, anasema ili andiko Muhammad anapewa amri, na mimi nakubaliana, tungempongeza hapa kweli. Muhammad anapewa amri. Amri gani? 6:14.
Sema, je, nifanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, naye ulisha wala alishwi?
Sema je, ndiyo, aha, ndiyo, sema hakika mimi.
Sema, hakika mimi nimeamrishwa
Kwa hivyo kwanza anapewa amri. Amri yenyewe afanye nini? Ndiyo, katika unaona, Muhammad anapewa command, anaambiwa kuwa wa kwanza miongoni mwa wale watakao submit, yani kuwa Waislamu, awe wa kwanza.
niwe wa kwanza wenye kusilimu.
Hii ni amri. Ndio mwalimu akauliza, wapi Muhammad kasilimu? Ina maana wapi katii amri hii? Ili wewe ujiite Muislamu, lazima huyu kiongozi awe Muislamu. Kama hakuna andiko kasubmit, yani katii, kwa hivyo yeye si Muislamu. Maliza tena.
Inasema katika na nikaambiwa usiwe miongoni mwa wanaomshirikisha Mwenyezi Mungu.
Ndiyo. Na akaambiwa unaona, hii ni command toka miongoni mwa washirikina. Kwa hivyo alikuwa wapi ili aamriwe toka huko? Ndio mwalimu akauliza hapa, ili Muhammad asilimu kwanza alikuwa dini gani? Mungu anamwambia kwa mujibu wa aya, toka kwa hao washirikina. Kwa hivyo lazima alikuwa huko, ndio anaambiwa sasa toka. Na mwalimu amekubaliana na sisi, hii ni command.
Kwa hivyo mpaka sasa hivi hakuna mahali Muhammad ametii hii command. 122 hapo hapo, maana ya kusilimu nini?
Inasema na tuna uhakika gani Muislamu?
Ndiyo.
Inasema hivi, je, aliyekuwa maiti kisha tukamuuisha na tukamjalia nuru, yaani aliyekuwa kafiri kisha akasilimu.
Aha. Je, ndiyo. Aha. Yaani aliyekuwa kafiri, ndiyo. Kama vile Kariuki hapa, ndugu yangu mwenyekiti, alikuwa wakati mmoja kafiri, ndivyo anavyosema, ama ndugu zangu hapa, alikuwa wakati mmoja si Muislamu, kisha akawa Muislamu. Kwa hivyo kwanza lazima unakuwa wewe sio Muislamu, unasilimu, unatamka shahada, unakuwa Muislamu. Hii ni command. Ili Muhammad aambiwe command hii, kuna mahali alikuwa 42 aya yake 52 Qur'an.
Inasema
Usifiche hapa mambo yapo, tunaweka bayana tu.
ni msomaji tu leo, namna na namna hivi
Inasemaje baba? Allah anamwambia Muhammad namna hivi,
tumekufunulia wahi kwa amri yetu,
tumekufunulia wahai, yani Qur'ani. Ndiyo,
ulikuwa hujui kitabu ni nini
wewe Muhammad, kabla ya Qur'ani hii ulikuwa hujui kitabu ni nini wala Muhammad ulikuwa hujui imani.
wala imani.
Sasa kama alikuwa hajui imani, tunaambiwa alikuwa anakwenda mapangoni, anakwenda kufanya ibada. Hii ibada alikuwa anafanya kwa mtindo gani wa dini gani?
Haya. Haya, haya. Haya.
Haya mwenyekiti.
Nafikiri haya swali upande wa Uislamu. Kuuliza swali ni dakika 2, kujibu swali dakika 3. Haya, upande wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kweli kabisa Uislamu wallahi ni chuo kikubwa sana. Mwalimu wangu rafiki yangu Chaka, nilikuwa naona ameenda amesoma, nadhani anakuja na elimu mpya mpya, kumbe pale pale. Sikiza Muhammad kwanza alikuwa nini? Nisomee hapo katika Suratu Alaq vizuri, asikiza habari
Maelezo ya aya yenyewe mwalimu.
maelezo hapo pole pole, asikiza, alafu niulize swali yangu.
Tumetangulia kusema katika Suratul Al, maelezo ya 8. Bwana wetu Muhammad
Sikiza, huyu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alafu kusema hakuwa anajua imani haijasema hakuwa na imani.
sallallahu alaihi wasallam
Kuna tofauti ya kujua imani na kuwa na imani, ni vitu mbili tofauti. We Chaka, mimi nakushangaa siku hizi umegraduate na bado uko pale pale, na mimi niko hapa Kenya sijaondoka. Nikiondoka ndio itakuwa kizaza. Malizia.
kabla ya kupewa utume
Sikiza, kabla ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupewa utume, sikiza alikuwa namna gani?
alikuwa na huzuni na wasiwasi mwingi kwa kuona jamaa zake katika upotovu,
Sikiza, yeye anaona jamaa zake wako katika upotofu, lakini yeye alikuwa namna gani? Za pili, yeye hajui namna ya kuwaongoza.
naye hajui namna ya kuwamuongoa. Mwisho akahamia majabali karibu ya Maka, akiwa anaabudu na kufikiri.
Sikiza, akawa yeye anaabudu, bimaana Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiabudu, anaabudu Mwenyezi Mungu, alikuwa akifanya ibada. Kitu alikuwa hajui kuwaongoza watu, kwa sababu hakuwa ameletewa mwongozo. Ndio Qur'ani ikawa huda linnas, ikawa ni mwongozo kwa watu. Wakati amepatiwa Qur'ani, ndio anaambiwa awe wa kwanza wenye kujinyenyekea, yani wenye kusilimu.
Swali.
Swali nauliza tu, ndio namalizia hapa. Mada nzuri hiyo nimeacha. Kuna watu wamezaliwa kama huyu ndugu yetu, hakuna mahali aliambiwa atipiga shahada, shahadu Allah ila yeye amezaliwa ni Muislamu. Sisi ambao tumeenda kwa ukafiri ndio tunasilimu tunarudi. Muhammad hakuna wakati alisifti akaenda kwa ukafiri. Swali yangu ndogo sana, mada hapa ni dini. Nauliza kuanzia Biblia Mwanzo 1:1-1 mpaka kitabu cha Ufunuo, hivi huyu Mungu alisahau kutaja Ukristo ni dini? Wapi? Kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo wa Yohana. Hivi Mungu katika Biblia ni kusahau, alisahau kutaja Ukristo ni dini? Na ikiwa alitaja Ukristo ni dini kwa aya gani? Sio Wakristo, Ukristo ni dini kwa aya gani? Short and clear. Na ikiwa Mungu alisahau, mtuambie alisahau.
Alikuwa anasawazisha ile maneno ilikuwa imeambiwa mambo ya Mtume Muhammad. Hakuna pahali ameenda nje ya mada. Ngoja kidogo tuelewane. Tuelewane. Ngoja kidogo tuelewane. Tunasema hivi. Ukitaka, ndio mimi nasema hivi, ukitaka kusoma kitabu iwe ni Korani ama ni Biblia, ukisoma soma vile ilivyo, usiongeze kitu. Ukiongeza kitu, yule mwalimu atapanda, atakuja kusawazisha hayo maneno. Kama umeongea vibaya, atasawazisha.
Kwa hivyo yeye alikuwa anasawazisha vile mwalimu amesema Mtume Muhammad alikuwa upande wa washirikina, ndio akatoa hiyo aya kusawazisha yale maneno. Kwa hivyo hakuna shida hapo. Kwa hivyo nafikiri swali imeulizwa, nafikiri unaweza kujibu mwalimu wangu dakika zako.
Nauliza kibali. Nami nikitaka kuwasisha nionyeshana alikuwa kwa ukafiri, takubaliwa? Siongezi, naonyesha andiko bila kufafanua.
Unataka kusawazisha kusema alikuwa kafiri? Haya basi unaweza toa.
Mimi andiko 34:4 Qur'ani 38:4.
Basi toa. Haya. Haya.
Tuone ni Qur'ani inadanganya ama ni mwalimu anasema Muhammad alikuwa wapi? Twende na 8:4 nasemaje?
30 na ngapi? Inasema
Ati Muhammad hakuwa katika ukafiri. Wapi?
na walistaajabu kuwajia mwonyaji anayetokana na wao,
Nani? Safi. Anayetokana na wao Muhammad ndio wakasema Kwa hivyo Muhammad alitokana na nani?
wakasema makafiri. Makafiri.
Twende
Kulingana, huyu ni mchawi muongo.
Anayetokana na wao, makafiri wakashangaa, mtu ametokana na wao akiwaonya, na ili hali ni mwenza.
Yaani mwalimu
Na Mungu anasemaje?
yaani mwalimu, walimu walishangaa kuona mwalimu aliyetokana na wao.
11:35
Sijui kama wanaelewa lugha.
Sijui. 11:31 Mungu anakubali makafiri wanasema kweli.
11
Muhammad ametokana na wao. 11:35
inasema
Swali lake nalijibu kwa dakika moja. Inasemaje?
ndiyo kweli wanasema makafiri wa Maka.
Makafiri wanasema nini?
Kweli
Muhammad anatokana imeisha.
na wao.
Turudi kwa swali lake. Anayesikia aseme mimi nimeongoza. Mimi siongeza Qur'ani. Kauliza Mungu kasahau kusema Ukristo dini? Biblia imeandikwa kwa mfumo wake kando na Qur'ani. Jambo la kwanza tunastahili kuelewa wapendwa, maana ya neno dini nini? Maana uangalie Qur'ani 3, hiyo ni kutaja 99, maana ya neno dini njia. Ayubu 4:6 inasema maana ya dini nini?
Je, dini yako sio matarajio yako na matumaini yako sio huo uelekevu wa njia zako?
Nini? Safi. Kumbe dini ni nini?
Njia.
Sasa tunauliza, Wakristo wako na njia hii ambayo ni dini, wako nayo. Mungu anahitaja ama hahitaji? 14:6 Yohana.
Inasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Vipi? Ya na nini? Mtu
Mtu haji kwa Baba kwa njia ya mimi.
ila huyo ni nani amezungumza?
Yesu,
Yesu anasema yeye ndiye nini?
njia ya kweli ya
Ambayo ni nini? Haya mafundisho ya Yesu ni ya nani? 7:16 atasema ni Yesu aliongea. Yesu hakuongea ya kwake. Yesu aliongea kwa niaba ya nani? 7:16 Yohana.
Basi Yesu akawajibu akasema, mafunzo yangu si yangu mimi,
Akasemaje? Yesu anasema haya anazungumza si yangu, ni ya nani?
ila ni yake yeye aliyenipeleka.
Nani aliyepeleka Yesu?
Mungu
Kwa hivyo Yesu akisema yeye ndiye njia, yeye ndiye dini ya kweli na uzima, mtu haendi kwa Baba ila kwa hii dini Yesu. Mafundisho ya nani?
ya Mungu.
Kwa hivyo ni nani anasema Yesu ni dini?
Mungu.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Nafikiri aongezewe kikombe cha uji. Hii ndio dini ya kweli. Na naomba Waislamu, hii Qur'ani nzima iko na sura 114. Aya zake 6236. Moja isema Uislamu ni njia ya kweli na uzima. Wallahi kanzu hapa isiri kwanza si nyeusi kama zingine, nyeupe. Allahu akbar, ndani ya msikiti. Bismillahirrahmanirrahim. Haraka sana.
Haya.
Fanya sama shingo.
Haya, nipe mic. Nipe mic. Nimesema kama unataka kuongea, kwanza nasema ukitaka kuongea, ongea kwa jibu swali kwa language mzuri, si language ya kejeli. Hiyo ndio hatutaki. Na kama aya unataka kutoa aya, eleza aya ya Qurani vile ilivyo, usiongee aya ya Qurani vile ilivyo. 34:8-4 kwanza nataka irudiwe kwanza, kwa sababu walishangaa walipoletewa mwonyaji kutokana na wao, wakasema makafiri, huu ni mchawi muongo. Sasa mimi walishangaa Kariuki alipoletewa mwonyaji kutokana na wao, wakasema Wakristo, huu ni mchawi muongo. Mimi nimetokana na Wakristo. Je, mimi ni Mkristo? Mimi Kariuki nimetokana na Wakristo, wazazi wangu ni Wakristo. Je, mimi ni Mkristo? Kuna Kiswahili bwana.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alafu kidogo Na nyamaza mpaka hao watu wanyamaze kidogo.
Haya, walimu nyamazeni pande hii.
Mwalimu wa Kikristo akisimama hapa amzungumzi. So nyamaze tu. Swali yangu nimeuliza ndogo.
Tengeneza hii.
Kabla hujatengeneza ndio nirudi kwa Qur'an. Swali yangu nimeuliza ndogo kama kunywa maji wakati wa jua. Wapi Mungu ametaja Ukristo ni dini? Short and clear. Ikiwa imetolewa tuonyeshwe, tufunge hii mkutano. So Mungu katika Biblia alisahau kama kuna dini inaitwa Ukristo. Huyu amekuja kututolea njia. Sijauliza njia. Unajua mtoto mdogo ukimwambia niletee peremende, akilete Sportman, mwambie nimekutuma peremende. Mi nimemuuliza wapi Mungu alisema Ukristo ni dini. Sijauliza wapi Mungu amesema Yesu ni njia. Sio hivyo. Sasa nimeshangaa huyu Mungu wa Biblia alijisahau akaona hakuna dini inaitwa Ukristo. 34:8 Qur'ani kwanza tusafishe, nirudi huko nimalize.
Na walistaajabu
Sababu amekuja. Sikiza, na Waislamu mnafaa kwanza mnashukuru kwa sababu huyu ananukuu maneno ya makafiri kuonyesha na yeye ameunga mkono maneno ya makafiri. Bi maana yeye ni mmoja wao, ndio wanamchukia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu anaunga maneno ya makafiri. Haya sio maneno ya Allah. Allah ananukuu maneno ya makafiri. Wanasemaje? Na mmoja wao amekuja hapa akarudia walivyosema wale makafiri wa mwanzo hivyo hivyo. Sikiza walisemaje hao makafiri?
kuwajia mwonyaji
Na walistaajabu kuwajia mwonyaji anayetokana na wao, kwa sababu Muhammad alikuwa ni Mkureshi na wale makafiri walikuwa ni Makureshi, lakini Muhammad hakuwa katika dini ya ukafiri.
anayetokana na wao.
Sio kama mnanielewa? Ni sawasawa saa hii kutokea Mkikuyu mwonyaji, lakini hajai kuwa katika Ukikuyu. Saa hii mtoto wangu ni Mkikuyu, nikimzaa atakuwa Muislamu, akiwa mwonyaji Wakikuyu watamshangaa, huyu ni Mkikuyu ametokana na sisi, imekuwa kuwaje? Lakini mtoto wangu sio kafiri, maanake nikimzaa ni Muislamu. Kiswahili ndogo. Nianzie dakika niingie katika swali.
Inasema hivi
Swali aliyotaja dakika nini? Hakuna shida. 4:10 kitabu cha Yeremia. Ndio sababu hawakutoa, kwa sababu Mungu katika Biblia kadanganya. Lau angewaambia kweli kuna dini ya Ukristo wangetupa. Naona leo mnafurugu. Mbona mnafurugu hapa? Hapa ni maandiko ya 4:10 kitabu cha Yeremia. Chapter Yeremia 4:10.
Yeremia ama Nehemia? Yeremia 4:10. Walimu wanasumbua sana tu.
Na washangaa mbona wanaogopa ogopa, wanachechemeka ya nini? Kuweni wapole, tuingie kwa maandiko. Mungu katika Biblia, wapi Mungu anasema Ukristo ni dini?
Inasema
Alisahau? Hatujauliza kama Yesu ni njia. Tukitaka Yesu ni njia tutauliza wapi Mungu anasema Ukristo dini? Mungu kasahau? Chaka saidia. 4:10. Sikiza.
Nami
Yeremia anasema
nikasema, Bwana Mungu, hakika umewadanganya sana watu hawa.
wewe Bwana Mungu, hakika wewe Mungu amewadanganya sana watu wa Yerusalemu, ukiwaambia watakuwa na amani, na kumbe Wafalestina wanaopiga kila siku. Sasa ili Mungu asiwe na nyinyi Wakristo kawadanganya, wapi Mungu anasema Ukristo ni dini kuanzia Ufunuo kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo wa Yohana. Dakika ngapi?
Bado dakika moja na
Bado dakika. Kwa nini hawataki kusema Mungu ametaja Ukristo? Kwa sababu Ukristo una mwenyewe. 4:15 kitabu cha Wakorinto wa kwanza.
Inasema
Mbona hamtaji? Kwa sababu najua kuna mwenye kuanzisha hii dini.
kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo,
Kwa kuwa sikiza, ijapokuwa mna walimu 10 katika Kristo, Paulo anasema, lakini hamna baba wengi, kwa sababu baba ndiye aliyewazaa nani?
walakini hamna baba wengi, maana mimi ndiye
Maana mimi Paulo ndiye mimi niliyewazaa katika Kristo.
niliwazaa katika Kristo.
Kumbe huyu ndio baba yenu Paulo. Sasa ikiwa Paulo sio baba yenu, wapi Mungu anasema Ukristo ni dini? Shote ni kile, hata si mkuu wa Kristo, Ukristo ni dini. Alafu ameuliza swali, hata wapi Uislamu sijui nini, sijui nimtengeneza hizo ni vitu vya kupitia, tulipita kitambo, sijui wa nini maswali. Dakika ngapi?
Endelea, bado masekundi iko 30.
Ziko sekundi 30.
Yeah.
Tunaambiwa Paulo ndiye ameanzisha hii dini na ametoa wapi? Ni imani ya kina nani? 1:7 Rumi. Hii ni imani ya Waroma.
Moja kwa wote walioko Rumi.
Ikiwa sio imani ya Waroma, leteni mahali Mungu anasema kuweni wa Kristo, short and clear, ama Ukristo dini.
Inasema na kwa wote walioko Rumi, Wapendao na Mungu na walioitwa kuwa watakatifu, neema na amani na itokayo kwa Bwana wetu Yesu Kristo na kwa Baba yetu Yesu Kristo, kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Wapendwa, Amani.
Kwanza namshukuru Mungu kwa katika Kristo Yesu kwa ajili yenu,
Nawashukuru. Kwa ajili yenu nyinyi nyote Warumi, kwa kuwa imani yenu
kwa kuwa imani yenu inahubiriwa katika dunia nzima.
hii ni imani ya Warumi tunahubiriwa, na ikiwa sio imani ya Warumi, lete mahali Mungu anasema kuweni wa Kristo ama Ukristo ni dini. Shote ni
Haya, dakika zako zimeisha. Haya, swali upande wa Kristo.
Hai. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Waislamu takbir. Ndio imezima hivyo.
Hapo imezima
Taa inazima kabisa Sasa mwalimu, mimi sitaki kwenda kwa sehemu nyingi, maana wanasema oh, tunateta, lakini si kuteta, ni haki itendeke vile ilivyo, maana ndio hivyo hivyo.
kabisa. Nipo hayo maneno yake mengi tu.
Lakini wacha niulize swali. 3:19 Qur'an.
3:19.
Qur'an.
Bila shaka
Na nimesikia wao makafiri hapa, kisha akaingia kwa Mungu, na mada si Mungu, mada ni dini. Wewe Mungu kadanganya, wewe vipi unaelekea kubaya? Ndio hivyo hivyo, nishakuona.
inasema inna dina inda Allahi alislam.
Tafsiri yake bila shaka
Bila shaka dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
ni nini? Mimi swali langu short and clear, kama vile Salim anasema short and clear. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Mimi naomba aya ndani ya Qur'ani, Allah anazungumza anasema, bila shaka dini ya haki mbele yangu ni Uislamu. Aya moja ndani ya Qur'ani, sio reported speech. Aya moja Allah anasema dini ya haki mbele yangu ni Uislamu.
Sadakta.
Haya,
Basi kocha nimwachie. Hiyo haiwezi kunishtua pale nilipo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wakristo, amani ya Bwana Mungu Allah iwe pamoja nanyi Wakristo pia. Haya, inshallah. Haya, asante sana. Jamani, kwanza Qur'ani ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwalimu 45:2 Qur'an.
ngoja kidogo. Sasa nimekuanzishia
45 Qur'ani aya ya pili.
45 aya ya pili,
Ama 32 aya ya pili Qur'an. Alif Lam Mim.
32 aya ya pili.
Tanzilu kitabu la raiba fihi min rabbil alamin am yaquluna iftara. Soma hiyo.
Inasema hivi 32:2.
Hii ni maneno ya Allah.
Je, wanasema ameitunga mwenyewe? Sivyo hivyo, bali ni hicho ni kitabu kitoka kwa Mola wako, ili waonye watu wasiojua na mwonyaji kabla yako.
32 aya ya pili.
Ndio inasema uteremsha kitabu hiki,
Aya. Uteremsho wa kitabu hiki Qur'ani.
hauna shaka kuwa umetoka kwa Mola wa ulimwengu wote.
Kwa hivyo hii Qur'ani ya nani? Ni maneno ya Allah. 3:19 ile alitoa ni Mungu tu.
Dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Kwa hivyo mwenye anazungumza ni Mungu, lakini hii Biblia iko barua ndani, kisha wanatuambia ni Mungu. Mungu anasema ati kwa sababu ya upumbavu wake.
Mwalimu wangu, naomba stick kwa Qur'an. Kwa sababu swali imeulizwa Qur'an, stick kwa Qur'an.
Haya. Sawa. Qur'ani inasema 6:126. Soma hiyo andiko.
6:126 inasema hivi 6:126
Ndio. Haya iko sawa. Ni maneno ya Mungu hiyo.
inasema na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Pastor alisimama hapa akasema Yesu ni njia, na hii njia ya Uislamu ndio. Hakuna mahali kwa Biblia inasema Ukristo ni njia, bali ni Qur'ani. Kwa hivyo pastor anakupongeza kusema Yesu ni njia, bi maana Yesu ni Muislamu kwa Qur'ani. Takbir Uislamu. Kwa sababu Qur'ani peke yake ndio imesema Uislamu ni njia.
Allahu Akbar.
Kama kuna andiko inasema Ukristo ni njia, ukuta hapo utuonyeshe. Kwa hivyo kama Yesu ni njia, anafuata Uislamu, ni Muislamu. Kwa sababu gani? Qur'ani 3:85.
Na anayetaka dini isiyokuwa Kiislamu,
Ni Mungu anasema, ameuliza wapi Mungu anasema inna dina inda la alislam, bila shaka dini yake mbele yake ni Mwenyezi Mungu ndio anasema ni Uislamu. Maliza.
na anayetaka dini isiyokuwa Kiislamu.